Tuko na viongozi ambao kwa mitandao kila siku wanachokoza Meru sewerage. Oh, tumeahidiwa. Oh, imepanda ikashuka. Ule mradi niliupata ulianza mwaka wa 2021. Mimi nimekuja niko katika hii kazi mwaka moja. Nimesukuma, nimepanda, contractor asongi. Na nikatoka hapa nikakutana na viongozi wa Meru na nikaenda kumuona rais kupitia Profesa Abraham Kithure Kindiki. Nikamwambia mji wetu kuu wa Meru, sewerage imetusumbua. Contractor anafanya kazi pole pole. Ameishi 75, 76, 77% mwaka mzima. Tafadhali rais, ninaomba unikubali ule mradi niukatishe na nitafute contractor mwingine ambaye ako na uwezo na ako na speed ya kufanya ile kazi na imalize. Tunapozungumza Disemba ambayo imepita, yule contractor nimemterminate kazi. Nimefanya nini? Nimemwachisha kazi. Nikamwachia line moja ambayo anafaa akamilishe by February. Hiyo kazi ingine yote niko katika repackaging, niishikanishe vizuri, tutafute contractor mzuri amalize kazi yetu ya Meru wapi? Sewerage.
Nimekuja hili shule kwa ajili ya mwanafunzi. Kuna mwanafunzi ambaye nimekuja kumwombea shule kwa sababu nimeona wazazi hawatakuwa na ile uwezo ya kuwalipia school fee. Alikuwa ameitiwa shule ambayo inaitwa Parsemwe Senetwa. Sasa kwa sababu nimeona hili shule performance yake si ile mbaya. Sasa nikaamua tu sababu ningependa ndio at least nione vile nitamsupport. Nikaamua nimlete, nikuje niombee hii shule. Hili shule tu nimeona performance si mbaya. Pia mtoto, mahitaji ya mtoto inaweza patikana. Unajua sasa mtoto kupelekwa boarding maybe itakuwa gharama sana. Kulingana na vile hali iko. Sasa mtoto hataweza vile. Mzazi hataweza vile.